Nakushikia mic.
Ya.
Pole sana.
Cha kwanza kabisa hapa, asante. Cha kwanza kabisa naipongeza waandishi wa habari. Nashukuru sana, Mungu ameshusha baraka leo. Sawa. Nina uchungu sana mie.
Baraka gani Mungu kashusha leo?
Akashusha baraka kuongea na mwandishi mbele yenu na wewe. Sawa. Nashukuru sana Mungu amefanya. Kinachouma timu hizi kubwa zinapenda kubebwa. Sawa. Mimi ni mshabiki mwana Simba. Sawa. Nimetoka wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora. Ni mara ya pili leo. Sawa? Kwa baskeli natumia kwa baskeli.
Kuja na baskeli? Kutoka Tabora?
Kutoka Tabora wilaya ya Uyui, kijiji cha Mienze. Nimetumia siku 6 ya 7 saa 4 hapa nikafika. Unaona? Ni uchungu timu kubwa hizi zinabebwa cha kwanza. Mimi ni mshabiki mkubwa sana hapa Tanzania.
Kabla tujaendelea, unavorudi baskeli unapakia kwenye gari au
Hamna. Mimi nitaka nielewe ili nivunje rekodi, ndoto yangu haijafikia. Sawa? Cha kwanza kupokelewa, sijapokelewa vizuri. Ili nitambulike vizuri. Sawa? Kwa maana mimi na uchungu na timu yangu. Sawa? Lakini sisi washabiki tunaumia. Sawa? Sasa hivi nimetoka kwa baskeli siku 6 niko polini. Unaona? Kwa kutumia kwa baskeli mpaka hapa. Sasa inauma. Unaona? Siku 7 huko hapa. Sasa na pesa yani mbala njiani kwenye matawi, nafika kwenye matawi nachangiwa kidogo kidogo mpaka kufika. Je, mimi naomba waandishi wa habari, je, nitasaidiwaje pesa ili nipate nirudi nyumbani kwenye familia? Yani mpaka yani
umechoka hauwezi kuendesha baskeli tena, nguvu huna?
sasa mimi ni Emmanuel Yohana Kurwa, ni mshabiki ndakindaki au jina kubwa Jiliambina, ni ushabiki kindakindaki. Naona mimi na uwezo nimeshapita. Tulipofunga kwa timu hapa tulifunga kwa goli 1 na sijui mchezaji wa nani wa
Kwa Yanga au? Hii ya mwisho.
amna. Kuna dabi nyingine yani tulifunga 1. Morrison alikuwepo, Miquissone alikuwepo, wa Chama alikuwepo, tukafungwa. Unaona? Kwa hiyo mimi naomba hivi, linauma. Kwa hiyo kisaikolojia timu kubwa zinabebwa. Unaona? Zinabebwa kwa sababu gani? Vurugu yani za bila msingi kabisa, wapigwe faini.
Komesha kitendo hiki.
Ehe, mimi nataka hivyo kama jeshi la akiba. Sawa? Naomba wapigwe faini yote kwa maana wanatuvunja moyo. Je, sasa hivi nitasaidiwa na nani? Nitakula wapi? Nitalala wapi?
Kwa ulitegemea game ikipigwa tu uanze kuondoka.
Tulipofungwa mwaka ulio tuliopita 2021 tulipofungwa wakanitelekeza. Unaona? Tulipofungwa tukatelekezwa. Kwa hiyo mimi kinaniuma. Unaona?
Shabiki mpya wa Yanga, hebu chukua madini yangu.
Kinaniuma. Kinaniuma. Mimi sitakuwa na mengi. Kwa hiyo mimi naomba TFF warekebishe tabia, wanatuangusha. Tunarudi nyuma maendeleo.
Unatarajia safari uanze saa ngapi rafiki yangu?
Sasa hivi sitaondoka, sawa? Nitatulia au kesho kutwa Jumatatu. Jumapili nitakwenda kanisani. Nitalala, nitaenda nitasaidiwa na watu wasalia wema.
Utaenda kulala wapi?
Ne? Nitasaidiwa na watu maarufu, mashabiki, nitawaomba msaada, jamani mnisaidie. Kwa maana Simba walinitelekeza tulipofungwa, nikakosa kabisa kusaidiwa. Naona mwandishi wa habari, mimi sitakuwa na mengi, mnatuvunja moyo. Unaona? Tunavunjika moyo. Unaona? Kwa hiyo maendeleo timu hizi kubwa zinabebwa. Ukiangalia unakuta Yanga kwa kuonekana kabisa imefungwa. Yaani mpaka wanalazimisha tu ishinde. Ehe, analazimisha tu washinde. Watafanya figisu yani mpaka Yanga ishinde. Unaona? Angalau kidogo Simba wakinyanyaswa wanajitahidi, baadaye wanatafuta goli kwa nguvu. Lakini hivyo mimi mwandishi wa habari, mimi sitakuwa na mengi. Asante.
Okay.